Ni jeshi kubwa. Sasa kama wewe ni jeshi kubwa, mbona ukipigwa ngumi na mume wako na kesho hatukuoni baadaye? Eti kwa kuogopa kwamba nikienda na nundu watasema hii tochi imetoka wapi?
Anakuja.
Wewe tumika kwa Bwana. Kwani ukija kanisani wakakuona nundu imetokeza na ukasema umeme ulizima, bahati mbaya nilikuwa natoka chumbani kajigonga, kwani nani ataanza kukupeleleza mtu wa Mungu?
Hamna atakayepeleleza.
Hakuna atakayekupeleleza. Unakuwa umefuta kwa kama walikuwepo waliosikia ugomvi, Baba George na Mama Esther wanapigana, maana yake walisikia, si ndio?
Amen.
Hata kesho wakikuuliza, mbona tulisikia kama Baba Fatuma na mama nani wanagombana, unasema wala ugomvi jana ukuwepo,
Nakatalia kabisa.
tulikuwa tunasherehekea. Lakini kitu kimoja cha ajabu kwa wanawake wengi, haleluya, yaani wewe mdomo uliponza kichwa,
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Nini? Umekuwa nini?
mdomo uliponza kichwa. Hata mbele za Bwana ukiwa na mdomo sana, shetani ni rahisi sana kukuingia wewe. Usipojua kukitumia kinywa chako, shetani ni rahisi sana kukushika wewe, kwa sababu anaona wewe ni mwepesi. Akikupima kwenye mizani yake anakuona hujai, bado unaeleelea. Kwa ili ung'ang'ane na Bwana, ili ujae kwenye mizani ya Bwana, ni kujitoa asubuhi, mchana, jioni.
Yes.
Kuhakikisha unapambana na Bwana, ni kuhakikisha unaifanya kazi ya Mungu hata kama unasema unajipendekeza.
Hallelujah. Yeah. Amen.
Fanya mtu wa Bwana bila kuangalia.
Hallelujah.
Siku utakayopokea taji ni wewe na Mungu wako anayekuvisha taji, wala huyo anayekusema unajipendekeza kwa baba, kwa prophet na mama prophet hata kuwepo.
Amen.
Wakati huo anayekusema amebaki au yuko jehanamu, anakuona wewe unavyovikwa taji. Lakini siku hizi wana wa Mungu, Mungu atusaidie sana.
Sema mama, sema.
Yaani huu mtindo kwamba wa vikundi vikundi, tunasemana mama fulani kavaa kakanga fulani, hata kajampendeza kwanza kamepauka. Haleluya. Sasa kama kamepauka kakwako, sio kakwako. Kama kiatu kimeenda upande, sio chako. Mwenzio yuko shambani mwa Bwana anatumika.
Amen.
Kwani unafikiri Biblia iliposema angalieni sana makahaba wasije kuwatangulia ufalme wa Mungu, Biblia ilikuwa inamaanisha nini? Achana mbali na ukahaba wao, hatutaki kuongelea. Tunasema ni vile mtu anavyojitoa kwa Bwana. Ndio maana Biblia inasema usiponitumikia wewe, nitainua hata mawe yakanitumikia. Usije ukawa shambani mwa Bwana umekaa unasema, kuna ule wimbo mimi nachekanga sana, wanasema bila kwaya mimi bila kwaya, bila mimi kwaya bila mimi kwaya haiendi. Wakamjibu umerogwa wewe. Kwa sababu kama bila kwaya wewe hauendi, maanake sisi tunakuimbia wewe. Ndio maana wakamjibu umerogwa wewe. Sisi tunatumika na Bwana. Nikutie moyo mwanamke. Sisi tumetokea familia kimaskini sana. Hata hapa tupo ni kwa sababu ya Bwana.
Hallelujah.
Bila Mungu tusingefika hapa. Wala tusingekuwa tunasimama na tunahubiri habari za Yesu. Tumeitwa machokola sisi. Tumeitwa ni watu ambao ni ombaomba. Tumeambiwa ni watu ambao hawaeleweki, lakini Bwana kwa sababu aliweka agano, tulisimama na Mungu. Japokuwa baba yetu ni askofu, lakini sisi hatukutaka kutembea na uaskofu wake, kwa sababu safari ya mbinguni hauwezi ukashika shati la baba, wala huwezi ukashika kaptura la baba. Lazima utembee wewe na miguu yako uende mpaka kwa Mungu ukamwombe. Haleluya. Biblia inaposema Siku za mwisho kila mtu atatoa hesabu yake. Haidanganyi watu wa Mungu, haidanganyi. Huu wakati tulionao ni wakati wa kutumika sana na Bwana kuliko kuangalia kitu chochote.
Amen.
Kitu kinachotakiwa, fanya kazi ya Bwana kwa bidii, ili siku Mungu akikuita uwe na sababu ya kumwambia Bwana nini ulifanya duniani.
Amen.
Usiwe ni mtu legelege. Usiwe ni mtu ambaye umekaa shambani mwa Bwana hueleweki. Eleweka wewe. Mpendo Mkome alisema eleweka basi tukuelewe, uko kwa Bwana uko kwa shetani. Haleluya. Wakati huu tulionao, kuna wakati Biblia inaposema vijana wataona maono, sio kwamba ni uongo. Manake yote yaliyoandikwa kwenye Biblia ndio yaliyotokea sasa.
Amina.
Nikupe ushuhuda mmoja, ni wa kuchekesha, ni wa kuchekesha.
Amen.
Siku moja nimelala usiku, Bwana akanionyesha siku za mwisho. Sasa nikaona tuko kwenye uwanja mkubwa sana, kuna wazungu wa Afrika, tuko pale. Sasa tukaambiwa tupange mstari tupite kwenye nini? Kwenye hukumu. Yule aliyeko kule mbele amesema tupange mstari, anapanga, ana kisu tena kinafanya. Nataka nikufundishe kitu. Uoga wako ni sababu ya wewe kutokumwona Bwana. Kutokutumika kwako kutakufanya usiweze kufika mbele za Bwana. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akawa anakuonyesha maono yakiwa na sababu. Anakuonyesha maono ili ujue jinsi gani anakukumbusha ujio wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa umekaa unasema mbona mimi naota ndoto kama sijui tunapaa tunaenda, japokuwa kupaa kuko kwa design mbili. Sio kama unaota unapaa kumbe umepewa mabawa na shetani. Wachawi wamekupeperusha usiku unapaa na nyungu. Alafu ukaja ukatoa na ushuhuda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa neema jamani. Leo mimi nimepaa. Wewe umepaa kwenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi? Wakati wenzio tumebaki, wewe ulikuwa umeenda wapi? Kwa sababu Biblia inasema wakati huo anaporudi, anarudi kama mwivi. Mmoja atakuwa kondeni, mwingine atakuwa analima. Biblia inasema kama ni wawili, mmoja atwaliwa na mwingine anaachwa. Angalia usije ukabaki mtu wa Mungu.
Amen.
Angalia usije ukawa daraja la wenzio kupita.
Amen.
Angalia usije ukawa ni mtu ambaye unasindikiza wenzio. Siku inafika parapanda inalia, mtoto uliyeshika anaondoka, wewe unabaki. Usijiulize. Usije ukasema Bwana, Biblia inasema watu watasema Bwana, mimi niliomba sana na nikagaragara madhabahuni, nikafunga hata siku 80, hata nikamshinda Musa, sijui nikalingana na Musa. Lakini Bwana atakwambia ondoka, sikujui. Kwa sababu ya kuikataa tu haki ya Bwana. Kwa sababu ya kukana ile haki ya Bwana.
Amina.
Leo tunapohubiri tunasema njoo kwa Yesu, si ndio? Wanaotusikiliza nje wataona tunacheza, lakini siku itakapofika ya mwana wa Daudi kuja, ndipo watakapoelewa kwamba aha, Profeti Musa alikuwa anahubiri kila siku.
Amen.
Kwa ni kuase mtu wa Bwana. Uko mahali hapa, usije ukakaa kizembe ukasema kwamba Yesu alisema atarudi, hajarudi kama wengine wanavyoongea, na wewe ukaingia kwenye huo hukumu. Utakuja kujikuta wewe ndio utakuwa shuhuda ya wale watu watakaokuwa wale mataifa wanatafuta watu wao, wanakuja kuanzia kanisani kuwachapa fimbo. Kwa sababu wewe kama wenzio wameondoka, wewe ulikuwa wapi? Wewe mtuambie wameenda wapi? Oh, sijui mimi Baba George ameondoka, kaniacha, kaenda wapi? Useme alikokwenda, unyakuo gani? Angalia usije ukawa shahidi.
Amen.
Angalia usije ukawa umelala na mama, na mumeo. Mumeo anatwaliwa, wewe unabaki kwa sababu ya maneno tu ya kusengenya.
Kwa sababu ya kumsema mwenzio vibaya kanisani, kwa sababu ya kumkalia vikao visivyokuwa na sababu, unajikuta unaondoka. Kama kuna jambo unaona limekushinda, mwendee mama yupo, yeye atamwakilishia baba. Baba atalifanyia kazi, kama ni la maombi atawaombea mwende mbinguni, lakini sio kukaa kuharibiana nyinyi kwa nyinyi, sio kukaa kuzozana nyinyi kwa nyinyi.
Amen.
Acha mtu wa Bwana, kwa sababu utakuja kukumbuka kile nilisema kwamba kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikujaga akasema kwamba Yesu atarudi. Yamkini ikawa ni leo, nikaja nikaondoka nyuma, Yesu akarudi, tukakutana. Ndio maana katika injili za sasa hivi hatuwezi kukuhubiria tukaogopa kusema tusiseme uache dhambi. Hiyo kitu haitatokea. Kama ni injili inapigwa, kuacha dhambi uache, na kama hutaki, umeamua kuwa wa shetani, basi baki kwa shetani juu.
Amina.
Maana Biblia inasema magugu na ngano havitaweza. Bwana wa mavuno akija anavuna walio wake. Sasa wewe mbuzi, sijui utakuwa wapi unakula mahindi ya watu shambani na hujaruhusiwa kula mahindi ya watu, waje wakutandike vizuri. Unafikiri Ayubu angekuwa ampendi Mungu leo tungemsoma Ayubu? Unafikiri Ayubu angekuwa sio mkamilifu leo tungemsoma? Anatutia moyo wa majaribu kwamba tunapokuwa na majaribu tujue jinsi gani ya kusimama na Bwana, tujue jinsi gani ya kumlilia Bwana, tujue jinsi gani ya kupiga magoti mbele za Bwana na kulia kumwambia Bwana tukumbuke na familia zetu.
Amen.
Usipende kila siku prophet awe analala macho kwa ajili yako, wakati Bwana amekupa uwezo wewe wa kuomba.
Amen.
Biblia yenyewe inasema vitu vingine haviwezekani isipokuwa kwa kufunga.
Nakuomba.
Wahubiri wengi watapita, mtawekewa mikono mpaka nywele zitanyonyoka na hamjapata majibu.
Amen.
Kwa sababu nyinyi wenyewe hamjataka kujiaminisha mbele za Bwana kwamba Mungu umenipa baba, baba kanifundisha kusimama na mimi ninasimama nione vile Mungu utakavyonijibu.
Yes. Amen.
Unasubiri tu ili saa ngapi? Kwanza kuna wale wa time wanakwambia wakianza kuimbaimba ndio nikisikia. Wewe usikia ni wenzio wa kozi kauke, wewe unawasikiliza ndo uje. Kwa nini usije shambani mwa Bwana ukaimba pamoja na wenzio? Kwa nini usije ukafanya kazi ya Bwana pamoja na wenzio?
Amen.
Nani akupalilie shamba lako? Nani akuandalie? Nani? Ndio maana kitabu cha Isaya 66 Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbinguni ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Amen.
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Mahali pa kukaa mimi ni mahali pa namna gani? Sio nyumba hizi tunazoishi watu wa Bwana. Bwana alimaanisha moyo wako uwe safi kila wakati. Bwana alimaanisha moyo wako uwe safi.
Amen.
Lakini utashangaa hapa tunahubiri, mwingine kaacha maharage anawaza sijui atachacha, sijui ataungua, nilimwachia Joji, Joji sijui atayaunguza, kwa sababu akiachiwa mboga anaendaga kuche. Unasahau kusikiliza sauti ya Bwana na neno la Bwana, unawaza Joji nilimwachia maharage, ndio yale yale atarudi. Mmoja atwaliwa na mwingine anaachwa. Bwana akija kuweka miguu yake anakukuta na chungu chako cheusi kiko moyoni kinawaza kule mlenda nyumbani. Anaanza kutafuta mwingine. Akimkuta moyo wake uko safi, anaweka makao. Utaomba na kuomba, nabii wa Bwana ataomba. Ndio kuna ile kwamba mtu anafika wakati anasema nabii hana upako. Sasa wewe nabii hana upako, wewe upako kwako uko wapi?
Amina.
Kama nabii hana upako mpaka majibu yako hayajatoka, wewe upako wako uko wapi? Maanake sheria ya Bwana anapokuja kwako, connection ya madhabahu na wewe ziambatane, ndipo majibu